Kutoa shukrani zake kwa wabunge. Nimefanya mazungumzo na ya kipekee kabisa na waziri mkuu mteule Majaliwa Kassim Majaliwa.
Mimi nataka niwahakikishie Watanzania wote kwamba yale majukumu yote ambayo yameainishwa kuwa ndio shughuli za waziri mkuu nitalazimika sasa kuyafanya. Nimeteuliwa leo, nimethibitishwa leo, sijajua naanza na lipi, lakini Watanzania wana matarajio makubwa, huku nikijua miaka 5 iliyopita nilikuwa naibu waziri wa elimu, ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, eneo ambalo najua changamoto zake zipo ni pamoja na sekta ya elimu, lakini ziko sekta nyingine, maji, kilimo, sekta za uwekezaji. Lakini sasa tunaenda kwenye uchumi, tuwe na taifa ambalo litakuwa na uchumi endelevu ambao pia Mtanzania mpaka yule wa kawaida aone, afeel kwamba uchumi, haya mabadiliko yanayozungumzwa kwenye uchumi yapo kwa kuimarisha huduma za jamii.
Ni sawa, pengine bado hujajua lolote kuhusu aina ya mawaziri watakao kuwepo katika baraza ambalo wewe utakuwa sasa kiongozi wao, lakini unawaambia nini hao mawaziri ambao watakuja kuwa nyuma yako?
Mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha njia ya namna anavyotaka utendaji uwe serikalini. Sasa hivi hatuna tena nafasi ya kuzungumzia siasa serikalini. Sasa hivi tunazungumzia kuimarisha utoaji huduma kwa Watanzania, na lazima tuhakikishe viongozi wote ambao tutapewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, lazima tuwajibike kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ili kuondoa, kupunguza changamoto tulizonazo kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo wa mawaziri wote ambao watateuliwa, najua Mheshimiwa Rais anao utaratibu wake. Kazi kubwa ni kufanya kazi iliyotakiwa ifanywe na Mheshimiwa Rais. Na mimi kama kiongozi wa eneo hili la bunge, mawaziri watawajibika kwa wabunge kueleza shughuli wanazozifanya, kueleza mikakati ya kutatua matatizo yaliyopo kwenye maeneo yetu kisekta. Kwa hiyo wajibu wangu ni kuona kwamba yanayozungumzwa ndiyo yaliyotekelezwa, wananchi wananufaika na taarifa zilizopo za utekelezaji wa miradi kwa miradi ambayo imechanganuliwa hasa sasa na waziri husika. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha kwamba utendaji ndani ya serikali unakuwa ni utendaji wenye tija, na tutaendelea kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba sasa ni kazi iwe kweli, Watanzania waone kwamba kazi sasa imeanza na inatakiwa iwe endelevu. Hiyo ndio jukumu langu kubwa nilionalo.
Katika hali ya kawaida wengi hawakuwa wakikufahamu sana, na hata matarajio ya wengine walidhani wale majina makubwa, yani kusema sana kwenye bunge na nini, wangeweza kupata nafasi hii uliyoipata wewe. Wanakuchukua kama mtu mpole hivi, si vibaya kueleza wewe ni mtu wa namna gani hasa?
Na Watanzania ndio wananijua jinsi nilivyo, na Mheshimiwa Rais ameongozwa na maoni ya Watanzania, na Mheshimiwa Rais anajua watu wote, anatufahamu wote ambao tumetoka kwenye serikali ya awamu ya 4. Unaweza kuwa mpole lakini uko strict katika utendaji wa kazi. Upole ni tabia ambayo inaweza kumfanya mtu kuelewa jambo linalozungumzwa. Unaweza kuwa mkali afu unakaripia kitu ambacho kwa hali ya kawaida, kwa mantiki ya kawaida ndicho ambacho kinatakiwa kiwe. Kwa hiyo ni lazima kama kiongozi upokee jambo, ulisikilize, uchuje, upate majibu, na lazima usimamie ukweli wa jambo lenyewe. Kwa hiyo swala upole ni jambo jingine, swala usimamizi wa kazi ni jambo jingine.